E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari, the Boss Lady. Kama kawaida yao, mara zote waga ni watu wa kufukua makaburi, mara zote waga ni watu wa kuleta vitu vya zamani vilivyofanywa na Hamisa Mobetto. Unaona bwana, na makaburi ambayo nazungumzia hapa jamani, ni mavitu yaliyofanywa na Hamisa Mobetto kipindi hicho yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. So kuna vitu vingi sana ambavyo walivifanya na sasa hivi bwana Team Zari Boss Lady wanakuwa wanafurahi, wanavi reposti, wanavirudisha kwenye mitandao ya kijamii miaka ya zamani sana, lakini wanavitafuta mpaka wanavipata. Na hii yote ni kwa sababu ya hili sakata ambalo linaendelea la mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni DYLAN kuonekana design kama upande wa baba hawamuelewi. Upande wa baba kule wanasema mara ukoo umejaa, mara sijui ni nini. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli ambayo yanaongelewa kwa upande wa pili. So manake Team Zari Boss Lady kwao ni furaha kwa sababu wanaamini kwamba laiti bila Hamisa Mobetto kuingilia penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zari, huenda mpaka leo Zari Boss Lady angekuwa yupo na Diamond Platnumz. Yani japo Zari kaolewa, lakini wao hawafurahii maisha ya Zari na mwanaume wake mpya, lakini wanatamani mpaka leo Zari Boss Lady aachike kwa yule mwanaume arudi kwa Diamond Platnumz. Umenipata vizuri eh? Kwa sababu mashabiki wengi wa Zari Boss Lady ni kutokea Tanzania, na tunafahamu kipindi Zari Boss Lady bwana ameingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, kiukweli kuanzia pale alipata mashabiki wengi sana kutokea Tanzania. Kwa hiyo manake wengi wanatamani Zari Boss Lady arudiane na Mtanzania mwenzao ambaye ni Diamond Platnumz. So yeah, ndio maana sasa unaona wanakuwa na hasira sana na Hamisa Mobetto kwa sababu wanaamini kwamba yeye ndo adui aliyesababisha Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz waachane. Sasa wameposti hapa, hizi ni jumbe ambazo aliziposti Hamisa Mobetto zamani mno. Zamani mno. Hapa nikizoom sioni mwaka haupo. By the way Snapchat yaga kwenye post hapa ionyeshi mwaka. Unaona bwana, lakini Hamisa Mobetto ni kipindi ameweza kujifungua huyu Nasibu Junior, na hapa eti Nasibu Junior ameweza kujifungua huyu DYLAN, na hapa alikuwa ni mdogo sana. Na kuna picha hapa ambayo kaweza kuposti, hiyo picha ameambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba na kama kuna mwanamke mwingine unampenda zaidi yangu, basi mwambie mzaa chema shikamoo. Akaweka emoji ya kushukuru na love kwamba Diamond Platnumz kama kuna mwanamke mwingine anampenda zaidi ya Hamisa Mobetto. Huyo ni Hamisa aliyekuwa anasema hivyo, anasema basi mwambie mzaa chema shikamoo. Lakini pia kwenye hii picha ya DYLAN akaambatanisha na majina hapa, mbona hili jina la kwanza ni Platnumz, Chibudi Chibude. Unaona bwana kwamba Hamisa alikuwa anaona kabisa amemzaa Diamond mwenyewe, amemzaa Diamond mwenyewe. So ni kama watu ambao wanasema kwamba Hamisa bwana alikuwa anatumia nguvu sana kuaminisha watu kwamba amezaa na Diamond Platnumz. Wengine anaenda mbali zaidi, wanasema kwamba kipindi amezaa yuko hospitalini, aliwaita Shirawadu ili waweze kuchukua video. Mama Dangote anaenda kumsalimia Hamisa Mobetto kajifungua. Alikuwa ameambatana na mamake mzazi Hamisa Mobetto ambaye ni Mama Mobetto, au sio? Yeah, kwa hiyo watu wanasema ni kama vile alikuwa anajua kwamba huyu mtoto sio wa Chibu, lakini mimi nitahakikisha kwamba dunia nzima inajua huyu mtoto ni wa Diamond. Hayo ni maneno ya Team Zari jamani, na sio maneno kutoka kwenye kinywa changu mimi. Na hapa pia akaja akaandika tena ujumbe mwingine ambao anasema waambie walopanga mwenye nyumba kaingia ndani. Anasema kwamba na anameremeta kweli kweli. Unaona bwana. So hapa ni kipindi ambapo Hamisa Mobetto ameanza kuonekana nyumbani kwa Diamond Platnumz. So hapa akaanza kutupa madongo Maana yake kwa wale ambao wanatakiwa waondoke kwenye ile nyumba akiwemo Zari Boss Lady. So Hamisa akawa anasema waambie walopanga, kwa sababu wale ni kama vile walikuwa temporary, lakini mwenye nyumba ni Hamisa Mobetto, kwamba waambie walopanga, mwenye nyumba kaingia ndani na anameremeta. Unaona bwana. So hapa pia akaja akaposti tena hapa gari hii ni Prado hii, alafu akaandika hapa D Platnumz. Maana yake ni kwamba Team Zari kutokana na jinsi ambavyo wameelezea ni kwamba Diamond Platnumz alimpromise Hamisa Mobetto kumzawadia Prado after Rava 4. Unaona bwana. So yeah, yakaja akasema kwamba eti oh, Platnumz Chibudi Chibude Tanzanian baby Abduli. Anasema kwamba lakini leo kiko wapi? Leo anaitwa Buba. Akienda kwenye akaunti ya Instagram ya huyu Dylan utakuta yale majina yote hayapo, mara Diamond Platnumz Sani hayapo. Kuna Dylan lakini pia na jina lingine ni Buba. So hapa wanasema kwamba sulikuwaga unamuita wewe Chibudi Chibude Tanzanian baby Abduli, leo kiko wapi? Huyu akaja akasema karma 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 I love you. Anasema kwamba Domo alimuahidi kumnunulia Prado after Lava 4, leo kiko wapi? Yakaja akasema kwamba nyie, huyu dada jamani alijua kujinyea Insta na hapo hakuwahi hata kusapotiwa na ule ukoo. Anasema kwamba anawaza ingelikuwaje, ila sijui na wao walijua kabisa hii sio damu yetu. Anasema alimposti Mama Diamond Platnumz eti BBD. Anasema yule bibi akamposti Nillan akafunga mdomo mpaka akaifuta posti. Huyu Mungu jamani. Anasema kwamba Zari alibaki kwenye maombi tu. Anasema yule dada leo anaona matunda yake ya maombi aliyoyaomba. Ni maoni ya watu. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.